Yaga jogoo limewika Dodoma, naona Dodoma likiwika mlisikii vizuri. Jogoo limeshawika Jangwani, makao makuu ya Yanga, na tayari hasira zimeshatupanda wananchi,
Na kati ya dozi hizo watumishi pointi tuliona
mashabiki wa Young Africans na wanachama wenzangu wa Yanga. Hili ambalo limetufika sasa hivi ni la kwetu.
ndani
Maanake mwanzoni ilikuwa kama likienda tunalisikia huku na huku na huku. Sasa hivi wanachama kama wanachama mashabiki ambao tunamiliki hisa kubwa kwenye klabu hii, hili limetufika. Mfano mimi leo kiwatolea mfano mdogo, asubuhi tu ya leo naweza nikawatolea mfano mdogo tu. Asubuhi ya leo nimemhamasisha mwanachama mwenzangu wa Young Africans, amelipa hii fedha shilingi ngapi?
natoa sheria zile yeye, sisi tunataka
Shilingi 24,000. Umeiona eh? Imeenda kwenye klabu gani? Young Africans, kwenye namba ya kampuni 888844. Hii ni hela ambayo mwana Yanga kaitafuta kwenye riziki yake, angeweza kulipia ada watoto shule, angeweza kujijengea hata nyumba, angefanya lolote ambalo anaweza, lakini kwa mahaba ambayo anayo ameilipa ada kwenye klabu ya Yanga. Sisi ni wanachama ambao tunafunga macho kwenye mambo mengine, tunalipa ada zetu. Kadi za wanachama hizi hapa mnaziona wenyewe. Inatoa hasira kwelikweli kuona ya kwamba mimi natoa hela yangu iende kwenye klabu ya Yanga yafanyike mambo ya maana, hela inaenda kumsajili Kagoma, alafu Kagoma anaenda kutumikia klabu ya Madunduka. Yaani hichi ni kitu ambacho kimenikwaza yani, kwa sababu kwanza nilikuwa nasubiri kauli kutoka kwenye klabu kwamba je, ni kweli huyu mchezaji tulimsaini? Lakini leo mwanasheria wa klabu amethibitisha rasmi kwamba alisajiliwa tarehe 27 ya mwezi wa 4, 27 ya mwezi wa 4. Mchezaji alikuwa tayari amesha saini mkataba na Young Africans wa miaka 3, lakini hajaripoti kwenye kituo chake cha kazi mpaka hivi sasa, na tayari ameshacheza mchezo wa ligi kuu Tanzania bara kwenye klabu nyingine. Mchezaji ana mkataba na timu mbili. TFF walishatoa onyo na mchezaji ametumikia kwa jeuri, maanake hii ametumikia kwa jeuri na dharau walionayo ile klabu. Mchezaji ametumikia mechi mbili, kuna watu wameathirika, wamekosa matokeo kwa mchezaji kucheza kiwanjani. Sasa sijui TFF wana mpango gani na mpira wa Tanzania. Mimi binafsi nasikitishwa sana na namna ambavyo mpira wetu unaendeshwa, na nimeuomba uongozi wa Yanga kwa mara nyingine tena, kama ambavyo wanatuomba tuwakumbushe wenzetu kulipa ada za wanachama, wanatuomba na sisi tulipe ada za wanachama. Tunavyotoa fedha zetu basi zitumike kwenye ile minajimu ambayo sisi tunahitaji. Mfano sisi wana Yanga tunahitaji kuwa na uwanja wetu wa nyumbani hapa maeneo ya Jangwani, na maombi yameshafanyika kwenye serikali. Tunahitaji kuona uwanja ukijengwa. Fedha zetu za wanachama tunazilipa kwa kasi kweli kweli, tuone pesa zikiwa zinatumika kwenye yale mambo ambayo sisi tunayataka. Inakuwaje mchezaji anasajiliwa aje aitumikie Yanga akaitumikie timu nyingine na likaliwe kimya kabisa? Hakuna swala la kufunika kombe mwanaharamu apite. Uongozi ulioko madarakani wa Young Africans chini ya Rais Engineer Hersi Said, hili ni ombi rasmi kutoka kwa wanachama wako. Hili halipaswi kuwa la funika kombe mwanaharamu apite. Tunavyolipaga ada zetu za wanachama, tunakatwa fedha, sijui tumekosea usajili Kambole, hela imeenda. Tumekosea usajili, tunadaiwa na Augustine Okrah, sisi tunalipa. Na kama kuna watu wamemchukua mchezaji wetu ambaye alishasajiliwa, watulipe fedha zetu. Yaani hii ni kauli kutoka kwa wanachama. Haiwezekani tulipe ada za wanachama, mchezaji asajiliwe, hela ilipwe, manake Fountain Gate wamechukua hela milioni 30 wamekula yote, halafu mchezaji anatumikia tena kwa madunduka. Bora angeenda kama Majimaji huko, angeenda hata kwenye klabu zingine, anaenda kutumikia madunduka. Ni hela ya watu wa Yanga, si tulipe hela zetu, mchezaji akatumikia kwa madunduka kweli? Hili nalipeleka moja kwa moja kwa uongozi chini ya Rais Engineer Hersi Said. Hakuna kufunika kombe mwanaharamu akapita katika hili, kwa sababu walikuja na kauli mbiu ya ubaya ubwege na ubwege wao tumeuona. Yani wamekuja na kauli mbiu yao ya ubaya ubwege, Na ubwege wao tumeuona, kwa sababu tayari kwenye dirisha hili la usajili zaidi ya wachezaji watatu wanne wamesumbua kwenye klabu yao. Sio uongo, nyinyi waandishi wa habari ni mashahidi. Awesu KMC walikuwa na malalamiko yao kwenda kwa Madunduka, kwa nini mchezaji anasajiliwa kati ana mkataba na wao? Lilikuwa la kwanza, likafunikwa kombe na mwanaharamu akapita wa Kinondoni, wao wamefunika wao. Likaja la pili la mashaka mashaka, kafunikwa kombe, mwanaharamu akapita. Likaja la tatu la mchezaji yule, nakumbuka ni fullback wa Coastal Union, Lawi. Mmeona mpaka leo tangu amepostiwa kwenye peji ya Madunduka hakuna kilichoendelea. Mchezaji amerudishwa kule, lakini limefunikwa kombe, mwanaharamu akapita. Na nikifumba macho hapa kwa haraka haraka, mmeona Israel Patrick Mwenda aliongezwa kandarasi kwenye klabu ya Madunduka, nalo limefunikwa kombe, mwanaharamu akapita, yule mtoto anatumikia timu nyingine. Hili la Kagoma, mimi nimelipa ada yangu ya wanachama, mchezaji asajiliwe acheze Yanga, sio akacheze kwa Madunduka. Kufunika kombe, mwanaharamu akapita kwenye swala hili, mtakuwa mmetukosea sana heshima.
Lakini.
La kwanza, TFF, kanuni zipo, sheria zipo, kwa sababu baada ya kutafuta viongozi wenye weledi ambao wana uwezo wa kuwasogezea timu yao mbele, walirudisha viongozi ambao wanawaza mpira wa zamani, mpira ambao wa kunyang'anyana wachezaji na kina Mbutu.